Halo, naitwa Prophet Simon Charisma. Na ujumbe nataka kushare na wewe kidogo tu siku ya leo. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Halo mpendwa, yamkini kuna namna umekuwa ukijiuliza ya kwamba ni kwa namna gani unaweza ukastawi. Yamkini umekuwa ukijiuliza maswali ya kwamba namna gani unaweza ukasogea, namna gani unaweza ukafanikiwa. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninakupa majibu kutoka katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake nini? Maana yake maagizo yale yote ambayo Mungu ameyatoa kupitia mtumishi wake Musa, Yoshua ahakikisha ya kwamba anayatafakari hayo. Lakini leo hii hatupo tena katika sheria, hatupo tena chini ya Musa, tupo chini ya Yesu Kristo. Maanake tupo chini ya Agano Jipya. Maanake nini ambacho unatakiwa kukifanya ili ufanikiwe, ili ustawi sana? Ni kutafakari neno la Mungu. Pale ambapo unalitafakari neno la Mungu mchana, asubuhi, jioni, na kuhakikisha kwamba unafanya sawasawa na vile ambavyo neno la Mungu lililotafakari linasema, siku zote unalolifanya lazima ufanikiwe, unalolifanya lazima listawi, unalolifanya lazima liongezeke. Kwa hiyo njia pekee ya namna ya kustawi na kufanikiwa na kuongezeka sana ni kupitia kutafakari neno la Mungu, kama ambavyo Mungu anaagiza kupitia neno lake. Kwa neno hili umebarikiwa sana. Hakikisha ya kwamba unapata nafasi ya kutafakari neno la Mungu mara kwa mara, ili upate kutenda sawasawa na vile ambavyo Mungu ameagiza, ili uweze kustawi na kufanikiwa katika mambo yako yote. Umebarikiwa sana, ninakupenda. Shalom.